Ninashukuru kwamba tumekutana na watu kutoka idara mbalimbali wa ustawi wa jamii, lakini pia tumekutana na wazee wa mila ambao ndio wasaidizi wetu wakubwa sana katika jamii yetu kuhusiana na masuala yote ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaongelea tu swala la ukatili wa kijinsia bila kuwaweka wazee wa mila ama watu mashuhuri katika jamii. Angalau kwa sasa serikalini kuna baadhi ya vitengo ambavyo vimejipambanua na vinashiriki kikamilifu kabisa katika masuala yote ya ukatili wa kijinsia. Tukiangalia kama idara ya afya, ustawi wa jamii ni kitengo ambacho kipo katika sehemu nyingi sana, yaani kimejitoa kwa kiasi kikubwa sana. Na sisi polisi hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi pamoja na ustawi wa jamii katika mfumo ambao unaweza kusema unaleta taswira chanya kwenye jamii, na tunapata matokeo chanya ya upokeaji wa kesi na jinsi ya kuzitatua. Baada ya training hii tunategemea kwamba hasa hao wazee wa mila na watu mashuhuri kwenye jamii watayachukua haya tuliotoka nayo hapa, watayapeleka kwenye jamii zao katika hali ya upana na kueleweka zaidi, kwa sababu wenyewe wanaheshimika sana kuliko sisi. Lakini pia tunawashukuru kwamba hata kwa kipindi chote hicho wamekuwa msaada mkubwa kwetu, kwamba hata wanawake walikuwa hawaruhusiwi kushiriki mijadala kama hii, lakini sasa hivi angalau wanawaruhusu wake zao kushiriki mijadala kama hii, na tunafanikiwa sana kwenye hilo.
Mjadala na mafunzo ya siku ya leo yamenipa uelewa wa kujua changamoto na sehemu tofauti tofauti. Hai wana changamoto gani kuhusiana na ukatili wa kijinsia wanawake na watoto, Kilindi, Ngorongoro, Longido, Babati pia kuhusiana na masuala ya VAWC, VAC. Lakini tunaona mwaka 2009 baada ya kuanzishwa madawati yote nchini Tanzania imesaidia kutokomeza masuala hayo ya VAWC, GBV na VAC. Mategemeo yangu baada ya mafunzo, naona jamii imehamasika kwa kupitia hawa wajumbe waliokuwepo kwenye mafunzo haya. Naona watakuwa ni mabalozi wazuri. Wakienda kwenye sehemu zao za kazi, basi watawasilisha kile kitu ambacho wamekipata kutokana na haya mafunzo. Kwa hiyo nategemea mambo mazuri, jamii itakuwa na uelewa, jamii pia itakuwa na sehemu salama pa kukimbilia, kwa sababu tunaona kuna sehemu salama kwamba mama amepata tatizo au mtoto amepata tatizo, tunasema sehemu salama pa kukimbilia ni wapi? Ni kwa afisa mtendaji wa kata, kwa afisa mtendaji wa kijiji, kwa daktari, kwa afisa dawati la jinsia, kwa afisa wa maendeleo ya jamii, kwa afisa wa ustawi wa jamii. Kwa kupitia hao tunaona kwamba kila kitu kitenda sawa, na hao ndo tunaoita walinzi wa amani wa kijiji.